Jina langu naitwa Rodrick Mbwambo, na sijui kama ni askofu mkuu, sijui kama ni mwinjilisti, sijui ni nini, lakini sielewi. Lakini haya ni mambo ya duniani ambayo ni mazuri, lakini hayana sehemu kwenye ibada kama hizi. Amen. Ya, lakini pale mtaani ninapoishi watoto wanapenda kusema mwinjilisti, mwinjilisti. Amen. Haya mambo ya vyeo hayana maana yote, lakini mimi ni ndugu yenu katika Bwana. Amen. Amen. Somo letu ambalo tutaendelea nalo kwa siku tatu linaitwa kumkaribia Mungu na baraka zake, na tutasimama muda mrefu. Neno ambalo nitapenda kuanza nalo ni nitaanza kwenye Yakobo. Nitaanza kwenye Yakobo, ndio somo ambalo nitapenda kulianza nalo ndani ya Yakobo sura ya, cha niangalie vizuri, sura ya 4 mstari wa 8. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 ni neno ambalo nitalirudia mara kwa mara, nitarudi hapa mara kwa mara, nitarudi hapa mara kwa mara kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Amen. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8 a. Hapa nitarudia mara kwa mara. Amen. Lakini lengo la somo letu, lengo la semina yetu au somo letu ni kuwasaidia waamini, kufikia mahali pa kuweza kuishi maisha ambayo yanaendana na ukuu na uweza wa Mungu. Amen. Yaani ni kwa kukusaidia, kunisaidia mimi kuweza kufikia mahali ambapo nitaanza kuishi maisha ambayo yanaakisi au yanafanana na ule ukuu na uweza wa Mungu. Amen. Kwa maneno mengine, lengo ni kutufikisha mahali ambapo tutaanza kuishi sawa sawa na yale maisha ambayo Mungu ametuleta duniani kuyaishi. Amen. Hatuwezi kuwa kama vile tutakavyo, ila tunaweza kuwa kama vile Mungu anavyotaka. Amen. Si kama ni sawa? Mungu ndiye atusaidiaye. Na tuanze kwa kutengeneza picha. Tuanze kwa kutengeneza nini? Picha. Amen. Tuko tayari? Chukua picha ya rais. Chukua picha ya rais. Rais wetu, labda tuchukue picha ya rais wetu wa Tanzania. Kulala kwake, kuvaa kwake, usalama wake, maneno yake, vile anavyokula, gari anayoendesha, maisha yake kwa ujumla. Tengeneza picha ya maisha yake yakoje. Alafu tengeneza picha ya pili. Tumeshapata picha ya kwanza, tumeshaelewa anakulaje, anavaaje, usalama wake ukoje. Tengeneza picha ya pili, picha ya watoto wake. Mimi sichunguzi sana maisha ya watu, kwa hiyo sijui kama ana watoto wangapi. Kwa hiyo sasa sichunguzi sana maisha ya watu, nachunguza sana neno la Mungu. Kuna watu ambao kazi yao ni kuchunguza maisha ya watu, hata ndani ya kanisa. Na kuna watu ambao kila siku wanachunguza neno la Mungu.
Amen. Yes.
Kwa hiyo sijui wako wangapi, lakini hata kama ni mmoja, hata kama ni wawili, hata kama ni watatu au zaidi, fikiria, tengeneza picha watoto wako, vile wanavyokula, vile wanavyovaa, vile wanavyosema, usalama wao wanapokuwa shuleni au chuoni. Alafu linganisha hizi picha mbili, unagundua nini? Linganisha picha ya rais, maisha ya rais na maisha ya watoto wake, unagundua kitu gani? Mwalimu pale, unataka kujaribu hizi picha? Nakusaidia tu, hizi picha zinafanana kwa aina fulani au hazifanani? Zinafanana, zinafanana. Zinaweza zisiwe zinafanana kwa 100%, lakini kwa zaidi ya 50% zinafanana. Nadhani ukipata 50 kuendelea ni pasi nzuri, sio? Hasa kwenye chuo ni pasi nzuri, sio? Kwa hiyo zinafanana. Tuko pamoja? Tengeneza picha ya pili, picha nyingine, fungu lingine la picha. Tengeneza picha nyingine ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hivi maisha yake yukoje? Huyu yukoje? Tengeneza ile picha yake. Unamuonaje? Angalia mlima Kilimanjaro. Angalia sijui bahari ambayo imejaa samaki wa kila namna. Angalia maziwa ambayo yamejaa samaki wa kila namna. Angalia miti, angalia mawe, angalia madini ya Tanzanite kule Mererani, angalia dhahabu kule Geita na sehemu zingine, angalia almasi kule Shinyanga. Angalia, tunaambiwa kuna makerubi, tunaambiwa kuna maserafi. Angalia ule ulinzi kwenye kiti chake cha enzi. Yaani hii picha ukiangalia unaona ni picha ya ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Mnakubali Mungu wetu ni wa ajabu? Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Mungu wetu wa ajabu. Tengeneza picha ya pili. Usiache pia ule utakatifu wa Mungu, eh? Tunaambiwa kwamba kule mbinguni kuna sijui wazee 24, kazi yao wanamwabudu Bwana, wanasema takatifu, mtakatifu, mtakatifu. Takatifu wake pia na unatengeneza picha yake. Sasa tengeneza picha ya pili tena. Sasa hii ni picha ya watoto wa Mungu. Lakini sitaki kwamba utengeneze picha ya watoto wa Mungu wa Marekani. Nataka watoto wa Mungu wewe. Hebu tengeneza picha yako ya maisha yako, maisha yako ya utakatifu.
Maisha yako ya kifedha, nyumba unayoishi, tembea kwenye nyumba yako, rudi kwenye choo kile, choo chako kile, choo kule, choo uani unapotumia, angalia vikombe unavyonywa chai, tengeneza, angalia vile unavyovaa, angalia mashamba yako, angalia mifugo yako, kuku wako, mbuzi. Tengeneza picha hiyo ya pili. Tuna picha ile ya Hamisi na watoto wake, okay? Sasa hii picha ya pili nikuulize, picha ya maisha yako inafanana na picha ya Mungu ambaye ni baba yako? Tuwe wa kweli sasa. Kama inafanana, jina la Bwana libarikiwe. Kama haifanani, ndio sababu ya somo la leo. Amen. Kwamba haya mafundisho yanitoe mimi Mbwambo. Unafahamu kuna wahubiri ambao wanawahubiria wengine, ila mhubiri mzuri ni yule ambaye anaanza kujihubiria yeye mwenyewe kwanza. Kwenye kongamano niliwaambia, sifundishi haya mambo kwa sababu mimi najua sana. Nafundisha haya mambo kwa sababu aidha kwa kutoyajua yamenichelewesha kufikia pale ambapo Mungu alitaka nifikie. Kwa ina maana na mimi nahitaji Mungu azungumze na mimi kupitia somo hili. Amen. Kwa hiyo kama picha yako na Mungu havifanani, labda ya Mungu ni zaidi ya 100% huko, asilimia zisizo na mwisho, ya kwako labda ni 20 au 25, manake ndio sababu ya somo.
Amen.
Na sio wewe tu, unaweza kuongeza picha ya wenzako hapa mnaoabudu pamoja nao. Je, picha ya maisha yao inafanana na ile picha ya Mungu ambaye ni baba yao? Kama ni hapana, unaona hili somo ndilo ambalo linataka litupeleke mahali ambapo picha ya maisha yetu ya kiroho na kimwili itafanana kwa kiwango kikubwa na ile picha ya maisha, picha ya Mungu wetu. Yaani tufikie mahali ambapo tutaanza kuishi kama vile Mungu alivyokusudia tuishi. Tutaanza kusema kama vile Mungu alivyokusudia tuseme. Tutaanza kula kama vile Mungu alivyokusudia tule. Tutaanza kuvaa kama watoto wa Mungu. Tutaanza kuwa na nyumba kama watoto za watoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa hivi usikate tamaa na ile nyumba yako. Usikate tamaa na uvaaji wako. Kuna mtu mmoja ameokoka alinikaribisha, nikamwambia bwana, nahitaji kwenda kujisaidia. Alafu nikaenda kwenye choo chake kujisaidia. Nilipofika nikakuta kile kinyesi kiko kama sentimita kama chache kutoka pale, kutoka juu. Alafu kuna magogo. Alafu sakafu imesha pasuka, kuna magogo yamewekwa tu. Sasa nikajua hapa kujisaidia hapa gogo likiteleza basi na maana Mungu wangu huko. Kwa hiyo ikabidi nirudi, sikumwambia nimeshindwa, nikamwambia nashukuru. Naichukia sana. Jimmy Swaggart anasema dini itapeleka watu jehanamu kuliko damu. Dini, maana dini inakwambia unafaa, kumbe na unajua ufai, lakini inakwambia unafaa. Kwa Kwa hiyo dini ni kitu kibaya na dini iko kila mahali. Amen. Sasa mkiichukia baadaye mtanipenda. Amen. Dini iko kwenye kila kanisa. Amen. Hata kwenye watu waliookoka bado kuna dini. Bado kuna dini. Na dini ya watu waliookoka ni mbaya zaidi kuliko ile dini ambayo watu wengine ambao hawajaokoka. Dini iko kila mahali. Dini ni mbaya. Unapokuwa hapa, hakikisha kwamba roho ya dini inakuwa mbali na wewe. Amen. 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 Na kuna mambo ambayo kadha wa kadha ambayo tutaangalia siku ya leo. Jambo la kwanza niseme tu ya kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha maisha yetu yasifanane na yale ambayo Mungu amekusudia tuwe nayo. Lakini leo tutaangalia jambo moja tu ambalo unaliona juu ya karatasi yako, kuwa mbali na Mungu. Moja ya sababu kubwa kuliko zote zinazochangia maisha ya watu wa Mungu yasiwe sawa na maisha yake au yasiwe sawa na vile alivyokusudia ni kutokana na kuwa mbali na yeye. Yaani watoto wake ndio tumezaliwa mara ya pili, tumeokolewa, lakini tuko mbali sana na yeye. Hii ndio sababu kubwa, na kuna sababu zingine ambazo zinafuata ambazo hataweza kuziangalia siku ya leo, lakini hiyo ndio sababu kubwa. Na ndipo sasa Yakobo anakuja kwenye sura ya 4 mstari wa 8, anasema mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Sasa unafahamu Mungu akitukaribia, kwanza anatutisha kidogo. Alafu Mungu, yani Mungu huyu ambaye ameumba mbingu na nchi, anasema mimi na mimi nitaku. Kwa akikaribia, anakaribia pamoja na mlima Kilimanjaro. Anakaribia pamoja na bahari zilizojaa nini? Samaki. Anakaribia pamoja na madini yote ambayo yako duniani. Anakaribia na utakatifu wake. Anakaribia na nguvu zake. Na ndio maana ninapozungumza maneno haya, kama kuna ugonjwa katikati yetu, we amini neno tu. Amen. Amini neno. Na jinsi unavyozungumza neno, unashangaa tumeshaponywa. Wengine wanangoja Wapentekoste, Wapentekoste wanapenda kulaumu watu wanaopenda mafuta, sio? Wanalaumu watu wanaopenda mafuta, lakini wanalaumu watu wanaopenda maji, sio unapewa maji nini na nini. Wapentekoste wanalaumu sana watu wana manabii wa uongo nini na nini. Sasa sitaki kuzungumzia hayo. Lakini Wapentekoste wanapenda sana, lakini Wapentekoste wazuri wanaolaumu hawana maji, ila wanakuwekewa mikono. Asipowekewa mkono, anajua mambo hayaendi. Hakuna mahali ambapo Biblia inasema kuna nguvu kwenye kuwekewa mkono. Asipowekewa mkono, anaona anakuwa kama Wapare. Unafahamu Wapare wakienda hospitali alafu akipewa vidonge tu haamini, ila akipigwa sindano, kwa Mpare mpige sindano hata ya maji tu atapona, lazima atapona. Nimepigwa sindano. Na unaona, yani wanaamini sana kwenye sindano. Kumbe wakati mwingine dawa iliyo kwenye sindano ni ile ile ambayo iko kwenye kidonge. Kwa Pentekoste Yaani asipowekewa mikono, bana ngoja ile dakika ifike aje njoo mbele huku awekewe mikono. Lakini hakuna mahali ambapo Biblia inasema kuna nguvu kwenye kuwekewa mkono. Biblia inasema nguvu zetu zote, nguvu za uponyaji. Sisemi ni vibaya kuweka mikono, lakini nguvu za uponyaji, nguvu zote, baraka zetu zote, nguvu zote zinatoka kwa Mungu na neno lake. Amen. Amen. Hakuna kingine. Haya mambo mengine ya mikono ni mambo ambayo ya mhubiri kukuunga mkono, kusimama tu na wewe. Amen. Lakini nguvu ziko kwa Mungu. Nazungumzia Baba, Mwana, Roho Mtakatifu na neno lake. Kwa hiyo unapolisikia neno lake tu, usingojee mpaka uje huku mbele. Ukija huku mbele nao unaangukia kwa watu wa mafuta. Na wewe sasa tunakuita mkengeufu. Unaangukia kwa watu wa maji na wewe tunakuita mkengeufu, unaona? Kwa sababu unafikiri maji, nguvu ziko kwenye kuwekewa mikono. Kwa ndio maana sisi watu wanaotumia maji, wanaotumia si kuuza mafuta, kupewa mafuta, wanaotumia chumvi, wanaotumia vitu gani, tunawaangalia kama imani kengeufu, kwa sababu wanaondoa zile nguvu za Mungu kutoka kwa Mungu na kwa neno lake, wanaanza kuziweka kwenye vitu ambavyo vimeumbwa na Mungu, na hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo amini tu haya tunayoongea taratibu, amini neno la Mungu. Amen. Kwa hiyo katika somo hili tutaongea mambo mengi. Jambo la kwanza tutaangalia maana ya kumkaribia Mungu. Maana ya kumkaribia, hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili tutaangalia mambo yanayosaidia, yanayochangia kumkaribia Mungu. Mambo yanayochangia kumkaribia Mungu au jinsi ya kumkaribia Mungu. Jinsi ya kumkaribia Mungu. Na kwenye jinsi ya kumkaribia Mungu tutaangalia tunaweza kumkaribia Mungu kwa tabia ya kumtii. Na baadaye tutakuja jambo lingine. Jambo lingine tutaangalia kumkaribia Mungu kwa njia ya kumpenda, kuwa na tabia ya kumpenda. Jambo lingine tutaangalia kumkaribia Mungu kwa kuongea lugha ya kifalme. Kumkaribia Mungu kwa kuongea lugha ya kifalme. Jambo lingine tutaangalia jinsi ya kumkaribia Mungu kupitia kufanya kazi kwa bidii. Kipengele kingine tutaangalia jinsi ya kumkaribia Mungu, jinsi ya kumkaribia Mungu kupitia tabia ya maombi. Kupitia ile andiko sio rahisi, sio andiko rahisi. Biblia ina maandiko ya aina mbili. Aina ngapi? Kuna maandiko magumu kuyaelewa na kuna maandiko marahisi kuyaelewa. Are we together? Tuko pamoja? Kwa hiyo ukiangalia Biblia kutoka mwanzo mpaka mwisho, kuna aina mbili za maandiko. Kuna maandiko ambayo ni rahisi kuyaelewa, kuna maandiko ambayo ni magumu kuyaelewa. Moja ya maandiko ambayo ni magumu kuyaelewa ni pamoja na hili andiko. Kwa maneno mengine, Maneno marahisi ni maneno ambayo unalielewa kama lilivyo, yaani lenyewe linajieleza, yaani jinsi uhitaji kulipa maelezo ya ziada ili ulielewe. Kwa mfano, Biblia inasema Petro akachukua kisu, akachukua upanga, akamkata mtumwa wa kuhani mkuu sikio. Unahitaji maelezo ya ziada kulielewa hili? Maana yake ni kwamba Petro alichukua upanga wa kawaida akamkata mtumwa sikio kabisa la kawaida. Mathayo, Marko hawaelezi sikio gani, ila Luka anasema sikio la kulia. Akamkata mtu sikio la kawaida. Kwa hilo andiko hata mtu aliokoka leo analielewa. Ila kuna maandiko ambayo ni magumu ambayo yanahitaji maelezo ya ziada ili tuyaelewe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa mfano, Yakobo anasema ni ndugu yake Bwana huyu. Baada ya Yesu kuzaliwa, inaonekana ndiye aliyefuata kuzaliwa, kwa sababu anaitwa Yakobo na babake Yusufu anaitwa nani? Yakobo, sio Mathayo, sio kwamba babake Yusufu anaitwa Yakobo na huyu anaitwa nani? Yakobo. Inaonyesha kwamba yeye ndiye amechukua jina la babu yake, ndiye wa kwanza kuzaliwa. Baadaye anakuja Simon, wanakuja wengine kina Simon au wakina Yose, wakina Simon na Yuda. Walizaliwa watatu. Baada ya Yesu walizaliwa wengine wanne wa kiume na wakazaliwa wa kike. Bado kanisa la Roman Catholic linasema Mariamu aliendelea kuwa bikira, na bado watu wanaamini. Unaona dini ilivyo. Kwa hiyo dini ni mbaya, dini ni mbaya. Na kama Mungu amekutoa kwenye dini na umeokolewa, umwana wa Mungu, umebarikiwa tayari. Amen. Yakobo anasema mkaribieni Mungu naye atakaribia. Kwa ndivyo Yakobo anavyosema ise. Unaweza ukasimama, una shida, una shida, una shida. Okay, sasa tumchukue huyu bwana. Okay, acha nisikusumbue, kaa tu nisikusumbue, acha tumchukue huyu hapa. Tumchukue na ule na dada hapa. Karibu na wewe. Sasa Yakobo anasema huyu sio Mungu, tunajua sio Mungu. Geukia kwangu, unajua sio Mungu, tunajua sio, okay? Na huyu ni muamini, tuseme yule pale ni Mungu alipo. Yakobo anasema nikaribieni, mkaribieni Mungu naye huyu atawezaje kukaribia pale Mungu alipo? Nyosha mkono. Atawezaje kukaribia? Si wako hapa tunawaona. Kupiga nini? Hebu piga hatua. Ni kama akipiga hatua kumkaribia Mungu, Mungu naye anapiga hatua anapiga tena hatua mpaka wanakutana. Ni sawa? Ni sawa, sio? Sasa hapa ndio kwamba hili andiko ni gumu. Kwa sababu ya ugumu gani? Kwa sababu huyu akiwepo hapa, Biblia inasema Mungu yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yaani hapo huyu dada alipo, Mungu yuko hapa. Akisema akaribia hapa, Mungu yuko hapa.
Akisema karibia hapa, Mungu yuko hapa. Akisema niende hivi, Mungu yuko hapa. Si unaona andiko ni gumu? Maana hii andiko kama kumkaribia Mungu ni kupiga hatua kutoka kwenye eneo fulani la kijiografia kumwendea Mungu, basi na maana kama ni hivyo, kama Yakobo anamaanisha hivyo, hili andiko liko kinyume na sifa ya Mungu ya kuwepo mahali pamoja kwa wakati mmoja. Hili andiko ni gumu. Ndio sasa tunajiuliza nini maana kumkaribia Mungu? Maana Mungu yuko kila mahali kwa wakati mmoja. Yakobo yeye anachozungumza, kwanza Yakobo haandikii watu ambao hawajaokoka. Unajua sio nyaraka hizi, sio? Na nyaraka zinaandikiwa watu waliookoka, ambao tayari lile gurudumu la kumkaribia Mungu limeanzishwa kwa neema pale tulipookoka. Kwa ina maana kumkaribia kwetu Mungu ambapo Yakobo anakuzungumza kulianza pale tulipookoka. Mungu ndiye mwanzilishi wa kumkaribia yeye kwa njia ya neema, tuliokoka kwa neema. Ila baada ya kuokolewa kwa neema, maana yake kuna mambo ambayo hatuwezi tena kuyapata kwa neema peke yake. Moja ya mambo ambayo hatuwezi tena kuyapata kwa neema peke yake ni kumkaribia Mungu. Lazima tufanye kitu. Yakobo anapozungumzia kumkaribia Mungu, hazungumzii kumwendea pale, anazungumzia kubadilisha mazingira yetu ya kiroho. Yaani kubadilisha mazingira yetu ya kiroho, mazingira baada ya kuokoka, hakisha mazingira yako yanabadilika, yakupeleke, yani mazingira yako yafikie mahali ambapo unaanza kuona udhihirisho wa nguvu na ukuu wa Mungu. Kwa hiyo Yakobo anamaanisha kumkaribia, anamaanisha sisi tuendee mazingira fulani ya kiroho, mazingira ambayo tukifika kwenye hayo mazingira yataanza kutuwezesha kuona ukuu na uweza wa Mungu ukifanyika katika maisha yetu. Kwa anazungumzia mazingira, hazungumzii kumkaribia kijiografia kwamba eneo moja kwenda eneo lingine. Anazungumzia kutoka kwenye mazingira fulani baada ya kuokoka, mazingira yetu yabadilike, mazingira yetu ya kiroho yabadilike, yafikie mahali ambapo yanavutia udhihirisho wa ukuu na uweza wa Mungu. Na haya mazingira ndiyo yanayojulikana pia kama kuwa na uhusiano imara na Mungu. Yaani tufikie mahali pa kuwa, anasema baada ya kuokolewa, Yakobo anasema mkaribieni Mungu, yani fikieni, fikieni, yani hakikisheni ya kwamba ule uhusiano wenu na Mungu unaimarika na kufikia uhusiano ulio imara, uhusiano uliojaa na kufurika. Amen. Sasa unapofikia kwenye mazingira ambayo unaanza kuona udhihirisho wa nguvu na ukuu wa Mungu katika maisha yako, ina maana kwamba sasa umemkaribia Mungu. Amen. Tunasema kwaya sasa imemkaribia Mungu. Maana kwaya sio kuimba alafu Wanyiramba, Wanyakyusa watikise, wafurahie, wacheke, wafurahie, watabasamu. Kwaya ni pale tunaposema kwaya, tunasema kwaya hii imepiga hatua kubwa, ni kwamba wakiimba kunakuwa na udhihirisho wa ukuu na uweza wa Mungu. Kwaya hii inapoimba kunakuwa na mavuno ya mioyo, kama watu wasiokoka wanasikiliza, kunakuwa na mavuno. Leo hii nyimbo nyingi za kwaya pia zinaimbwa wapi?
Kwenye kilabu cha pombe, watu wakinywa pombe, unasikia watu wasanii wa injili wanaimba na watu wanaendelea, bia zinanyweka, nyama zinaliwa tu, hakuna mtu anayesikia, hakuna mguso, hakuna mguso. Lakini tunasema huyu mtu anaimba kwa sababu anapoimba basi utume mkuu unafanyika. Kunakuwa na mavuno ya mioyo. Kama kuna mtu ambaye ana nguvu za giza, nguvu za giza zinalipuka. Kama kuna mtu ambaye ni mgonjwa, ponyaji unadhihirika maishani mwake. Na hapa tunasema hii kwaya, hawa waimbaji wamemkaribia Mungu. Uhusiano wao na Mungu ni imara. Mahubiri ya mhubiri sio watu kusisimka. Hapana. Mhubiri tunasema hili ni neno la Mungu. Mhubiri yuko karibu na Mungu kwa sababu anapofundisha na anapohubiri kunakuwa na udhihirisho wa ukuu na uweza wa Mungu. Amen. Kama kuna mtu ambaye hajaokoka analetwa kwenye ufalme. Kama kuna mtu ambaye amepagawa na pepo wabaya anafunguliwa. Kumkaribia Mungu ni kufikia kwenye mazingira ya kiroho, kuyaendea mazingira ya kiroho, kuyaendea mazingira ya kiroho ambayo katika hayo tutaanza kuona udhihirisho mkubwa wa nguvu na uweza wa Mungu. Amen. Kwa maneno mengine, kumkaribia Mungu ni kupiga hatua, kufanya mambo ambayo yataweza kuimarisha uhusiano kati yetu na Mungu. Amen. Amen. Waweza kurudi. Kwa hiyo kuna maandiko ambayo ni magumu ambayo yanahitaji maneno, maelekezo ya ziada. Amen. Sasa ni mambo gani ambayo yanaweza kutusaidia kufikia hayo mazingira? Mimi kama mhubiri, mimi kama mzee wa kanisa, mimi kama muamini, ni mambo gani ambayo naweza kuyafanya yaweze kuimarisha ule uhusiano wangu na Mungu? Ni mambo gani ya kiroho ambayo naweza kuyafanya kwa msaada wa Mungu ili aweze kunifikisha kwenye mazingira ya kiroho ambayo naanza kuona udhihirisho mkubwa wa ukuu na nguvu za Bwana. Na huo udhihirisho utakapotokea, watu wanaanza kumiminika. Amen. Watu wanaanza kwa nini? Ndugu zangu, wala mtu asikudanganye kwamba kuna mahali pagumu. Hakuna mahali pagumu pa kushinda msalaba wa Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye ana roho ngumu ya kushinda damu ya Yesu. Hamna. Hakuna mahali pagumu. Kama tungesema pagumu ni wenzetu wa kanisa wa zile karne tatu za kwanza, wakipambana na utawala wa Rumi, walichinjwa, waliuawa, lakini baadaye Kaisari mwenyewe alianguka mbele ya msalaba wa Yesu Kristo. Amen. Nikuulize, hawa wagumu huko uliko, lini walikutesa? Lini walikutesa? Labda ni vitu vya nguvu za giza tu. Hata jana nilipolala kidogo tu, kitu cha kwanza sio kwamba sikuona malaika wakija, malaika wanakuja nini? Kitu cha kwanza pepo wabaya wakaja kwenye chumba, na napoona wamekuja kwenye chumba, wanajua kabisa kwamba kuna mgeni hapa ambaye si wa kawaida. Lakini kama kawaida, kwa sababu Bwana amenisaidia kukomaa kiroho, Wanapokuja maana yake jambo la kwanza usingizi unatoweka, alafu unaanza kupambana. Na nilipopambana kwa dakika 2, baadaye nikalala, hawakuja tena. Amen. Amen. Nikajua amejua kwamba hapa hapana kuna mtu ambaye si wa kawaida. Hakuna mahali ambapo ni pagumu, ndugu zangu. Tumedanganywa muda mrefu. Tumekaa kwenye uongo muda mrefu. Hapa watu ni wagumu, mioyo yao ni migumu, mioyo yao ni migumu. Hapana. Hapana. Tuko mbali na Mungu. Tuko mbali na Mungu. Lakini huyu aliyeumba mbingu na nchi, tunapokuwa karibu naye, alafu akaanza kudhihirisha nguvu na uweza wake, utaona watu wanaanza kumiminika. Unafahamu watu wana shida. Mnaonaje kilipokuja kile kikombe cha baba kule Loliondo? Mama wa rais mmoja kule wa kabila alitoka DRC akaja naye pale pale Loliondo na helikopta. Helikopta. Ikawa ni misafara, ni mvua, misafara haina, ni kilomita kilomita, magari yameshikamana, wanaenda kunywa kikombe. Kuna faida zake pia kwenye mambo ya kishetani hayo. Kuna mambo, maana ukengeufu ulipoanza ule, watu wa internet na wakasema tunaleta internet. Internet nazo zikaletwa na Loliondo. Nduguti hamna internet. Zikaenda wapi? Nduguti kule Loliondo ukawa na internet. Watu wengine nao serikali nao wakasema sasa watu wanaoamini wasema sasa kila mkoa una kadi zake. Lazima mnunue kadi za kwenda wapi? Loliondo, upate kadi kutoka serikalini. Kadi nayo inauzwa. Mzee mchungaji mstaafu wa kanisa la Kiluteri amestaafu akiwa maskini, hana chochote, ni wale walitumika zamani, hana chochote, hana baskeli, hana nini, yuko Loliondo kwenye nyumba ya matope. Baadaye anasema babu yake si nani, si mjomba wake, si babu yake alikufa zamani, akamtokea akamwotesha ndoto ya huo mti ringa ringa mti ule. Na kwa sababu watu wana shida, aliposema vile nikajua kwamba ni uongo, kwa sababu ule mti uko Tanga pia. Sasa haiwezekani mti ulioko Loliondo majani yake yaponye na mti ule ulioko Tanga yasiponye, na maana hii kuna nguvu za giza. Kwa hiyo nguvu haziko kwenye majani, ziko kwenye nguvu za giza, kama kweli hizo nguvu zipo. Kwa hiyo watu ikashindikana, sasa jamani, hakuna nafasi. Watu wakajenga majengo makubwa mahali pa kupumzikia, wanauza vitu nao wakaenda kuuza vitu, wanauza vyakula, wanauza chai, nini. Na ndio maana imani hizi kengeufu zilizoko Tanzania, si wanauza mafuta, wanauza si maji, huwezi ukazishinda kirahisi kwa maneno, unazishinda kiroho. Lakini kimaneno huwezi, kwa sababu hizi ni imani ambazo zinalindwa na wakubwa, zinalindwa na watu, yani zinalindwa kwa sababu kuna watu wanauza biashara zao. Kuna watu ambao maelfu ambao sasa wanauza biashara zao pale, wanauza chai, wanauza vyakula, wanauza kila jioni, wanauza vitu mbalimbali, na wamekuwa ni maelfu. Sasa unapokuja unapiga kelele zako, kuwashinda ni kiroho tu. Mmoja kule Arusha wakaunguliwa na soko karibu na kwake pale, alisema mimi natoa msaada milioni 100. Warudi.
Vibanda vyake. Sasa wewe utamfanyaje sasa? Huyo wakubwa alimkaribisha kwenye majengo makubwa sana. Wakubwa akamkaribisha. Lakini ukiangalia mambo hayo yote, watu wanaokimbizana huko kwa mzee yule babu, watu wenye wana shida. Ikafikia mahali ambapo hamwezi kwenda Loliondo kumuona yule babu kule aliko. Ikawa sasa kikombe kinaofuata huko kwenye msafara huko. Ila sasa mnapelekewa tena na picha. Kuna mtu sasa naye ameshapata tenda kupiga picha za yule babu. Unanunua picha alafu unakunywa kikombe, huyu ndio mwenyewe huyu. Alafu unapewa kikombe unakunywa. Watu wana shida, watu wana matatizo, wanahitaji msaada. Na huyu bwana baadaye, huyu mzee akawa tajiri, nyumba ya matope ikavunjwa, ikawa na jumba kubwa zuri, akaendesha sasa yale magari ya hali ya juu ya milioni 200 na kitu, akawa na gari lake hilo nini na nini. Tayari shetani amemfanikisha, lakini amepoteza watu wengi pia kiimani. Watu wengine pia wamekufa kimwili pia, kwa sababu wameacha dozi za HIV, wameacha dozi za kisukari, wameacha nini, watu wengi wakafa pia wakapoteza maisha yao. Lakini pia kukawa na mgawanyiko mkubwa kwenye kanisa, maana wengine waliokoka nao walienda pia, wengine wachungaji waliokoka nao walienda pia. Kwa hiyo ina maana watu wana shida. Sasa ina maana atakapotokea mtu ambaye yuko karibu na Mungu, nguvu za Bwana zikaanza kujidhihirisha pale alipo, awe ni mshirika wa kawaida, awe ni mchungaji, watu wataanza kumiminika. Amen. Shida ambayo tunayo sasa, tuna maneno lakini nguvu hamna. Nguvu za Bwana hazipo, maneno yapo, nyimbo zipo, lakini zile ule udhihirisho wa nguvu haupo. Na kwa sababu haupo, tumegeuka, tumekuwa kama dini. Na sasa ndio tunasema watu wana roho ngumu. Niliona mzee mmoja ametoka hapa hapa Mkalama, amekuja Dar es Salaam kununua maji. Ameenda kununua, alafu baadaye ameenda na carton, amerudi na carton huku Mkalama, amerudi na kwenye wilaya, amerudi na carton. Sasa baada nimuulize hizi carton, anasema nimetumwa. Yaani wenzake wamemtuma kwamba ukienda huko na utuletee maji, utuletee wilaya hii. Alafu anasema siku ile ile amepigiwa simu wenzake, yani baada alipomalizia, tulikuona kwenye ibada, tulikuona kwenye ibada ya maji. Maana huko Dar es Salaam kuna siku ya waliotoka mikoani peke yake. Kuna siku ambayo ni watu wa mikoani, Jumatatu ni watu wa mikoani peke yake, ambapo sasa wanaombewa kwa pamoja. Huko mtakuwa mmewahi, mtanunua chai huko, mtanunua chakula huko. Walitoka hapa hapa Mkalama. Sasa unasema watu wana roho ngumu. We mtu atoke hapa aende mpaka Dar es Salaam, na ametumwa na watu, amerudi tena na katoni za maji. Kwa hiyo tunaposema kuna ugumu, hapana, tatizo linatokea tu pale kwamba tuko mbali na Mungu. Sasa ndio maana somo hili linakuja sasa. Tukimkaribia Bwana na kuambia hakutakuwa na kanisa ambalo lina watu wachache. Watu wataanza kukimbizana, wataanza kukimbizana. Tulipofundisha somo hili, mchungaji wetu mmoja, mpaka baadaye nikamhurumia, maana sasa hakuweza kula chakula tena. Amekunywa maji siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne. Tuko naye Tanga kula, anakunywa maji tu, anakunywa maji tu, anakunywa maji tu.
Ameguswa kwa namna ya ajabu isiyo ya kawaida. Anasema nataka Bwana nionyeshe mwelekeo mpya. Amen. Nataka Bwana nionyeshe mwelekeo mpya. Kabla sijaja hapa, anasema askofu, nasikia unaenda Singida, 50,000 yangu hii nimekutumia. Amen. Ni mtu ambaye yuko kijijini, 50,000 tayari ameshaona picha imeshaanza kubadilika, picha ya maisha imeanza kubadilika.
Hallelujah.
Tufanyeje tumkaribie Mungu sasa? Nitamkaribiaje Mungu kama mchungaji ili nianze kuona mambo yasiyo ya kawaida? Na sasa tuwaondoe pia wachungaji, tusikini wachungaji tu wa ndugu. Tunapozungumzia sasa, kama wewe ni mwamini umeshaokoka, Bwana anasema, Yakobo anakuambia mkaribie Mungu. Tunahitaji pia wewe uanze kutumiwa na Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, na wewe uanze kumuona Mungu. Amen. Ifike mahali ambapo mchungaji yeye kazi yake tunamletea watu kwamba mchungaji, kuna watu wa kubatizwa, kuna watu wa kubatizwa, kuna mama huyu ameshaokoka tayari. Yaani asiwepo tu ni mchungaji, ni wazee, ni wewe. Amen. Na mimi sijaja kwa ajili ya mchungaji tu hapa, nimekuja kwa ajili yako pia. Amen. Ufikie mahali ambapo jina lako linatajwa katika mkoa wote huu. Amen. Kwa sababu Yesu alisemaje? Marko 16:17, 18, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Alafu anasema na ishara hizi zitafuatana na maaskofu, Zitafuatana na wachungaji, sio? Zitafuatana wazee wa kanisa. Anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Waaminio, je, unaamini? Unaamini? Hebu sema ndio kwa sauti kubwa, unaamini? Kama unaamini, anasema ishara hizi, ukishamkaribia Bwana, ishara itafuatana nawe. Kwa jina lake utatoa pepo. Amen. Kwa jina lake utatoa pepo.
Amen.
Mwamini ni mtu wa ajabu. Yaani mwamini ni mtu, wewe ni mtu wa ajabu mno. Wewe ni mtu wa ajabu mno. Sio wale tu pasta, pasta, naomba unisomee, naomba uniombee pasta, pasta. Huwa naota ndoto mbaya sana. Ndoto mbaya tu. Sasa ndoto mbaya mbona ni kitu kidogo sana. Wewe usiote ndoto mbaya, wewe ni nani sasa? Wewe usiote ndoto mbaya, si afadhali wewe umeota ndoto mbaya tu. Yesu Biblia inasema alichukuliwa na shetani mpaka kinara cha hekalu. Wewe hujatolewa nje. Bado uko ndani ya nyumba unasema mtu aniombee ndoto mbaya nini? Amen. Hilo ni lako mwenyewe. Amen. Kumwambia shetani utatoa ndoto zako, utatoka na ndoto zako kwa jina la Yesu. Ni lako hilo. Amen. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hilo ni kwa sababu watu wengine pia wako ndani ya kanisa hawaoni tena shauku ya kubatizwa kwa Roho Mtakatifu na ishara ya kunena kwa lugha. Hawaoni shauku kama ile ya zamani. Hawaoni kuna kitu kinapungua. Dhehebu kubwa kuliko yote ya Kipentekoste Marekani, wanaoamini kunena kwa lugha sasa hivi ni 25% peke yake. Wengine wanasema ni mambo ya zamani. 75% hawaamini tena kunena kwa lugha. Na ndani ya kanisa la Tanzania pia, na hii namba ya watu ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu inaongezeka badala ya kupungua. Na ni kwa sababu watu hawana shauku, hawana ile kiu.
Tatizo la kunena kwa lugha, au alinena siku moja alafu imetoweka na bado yupo anaona kama hakuna kinapungua. Mungu aliyeweka kunena kwa lugha hakukosea. Anasema anayenena kwa lugha anasema na Mungu mambo ya siri. Je, wewe hutaki kuzungumza na Mungu mambo ya siri? Ni baraka ya jinsi gani unapozungumza na Mungu? Na inaonyesha uko mbali naye, maana ukiwa karibu naye unazungumza naye. Kwa jina langu watazungumza kwa lugha mpya, watashika nyoka. Watashika nini? Sasa hilo andiko nalo usilitafsiri hivyo hivyo. Usianze kwenda huko unaanza kutafuta nyoka kushika. Hiyo itakuletea matatizo. Itakuletea nini? Shida. Ni andiko ambalo ni gumu kutafsiri na ni gumu mno, ni gumu mno kuliko hata vile unavyofikiria. Alafu nasema watakunywa vitu vya kufisha, havitawadhuru.
Amen.
Watu wale Waislamu, mambo ya mihadhara zamani, wakawa na mhadhara wao wanasema Yesu sio mwana wa Mungu, anakashifu nini na nini, Yesu ili sio neno la Mungu na kadhalika. Kuna jamaa alikuwa pale ameokolewa, alikuwa anapita akasikiliza, akasema hawa lazima niwaingie hawa. Lazima niwaingie. Akafika pale akamwambia, jamani, mimi ni Mkristo, nimeokoka. Mimi haya nimeyasikia mnaongea, hii ni kashfa hii, Yesu tunayemwabudu ni mwana wa Mungu. Wakasema jamani, tupumzike, karibu tumepata mtu sasa. Wakasema tumepata mtu, karibu sana, sogea kwenye meza hapa. Wakaanza kumuuliza maswali, kutoendeleza mambo, wakamuuliza maswali, wakamfikisha mahali kwamba unaamini Biblia neno la Mungu? Sasa naamini ni neno la Mungu. Unaamini kila neno hapa neno la sasa naamini kila neno neno la Mungu. Hebu msomee Marko sura 16 mstari wa 16 mpaka 17, mtakunywa vitu vya kufisha vitawadhuru. Kwa hiyo wewe bwana anaitwa Yohana, yupo mpaka sasa. Ukipewa sumu hapa haitakuwa, sema hata mkinipa sumu hainiui. Ana uhakika, ana uhakika, amelielewa ili neno visivyo. Kwa hiyo hata kweli tukileta sumu, yule bwana akawa na msimamo, akasema hata mlete sumu siwezi kufa. Sasa unafahamu mambo haya hayana Mungu ndani, yana ushetani ndani. Kweli watu wakatuma sumu ya panya. Hebu kaleteni dukani sumu ya panya. Akaenda kuleta sumu ya panya. Bahati nzuri mshirika wetu akawa anapita pale wa kanisa letu pale Kigamboni, na huyo pia alikuwa ni mshirika wetu. Sasa huyu mmoja amekomaa, huyu mwingine ambaye alikuwa anataka kunywa sumu hajakomaa. Sasa mshirika wetu akapita akasikia na akaangalia akaona si fulani yule kanisani yule. Ndio amewekwa kwenye jukwaa, sumu inangojewa sasa ikorogwe. Ndio yule mshirika wetu akaja akamshika mkono akamwambia, Bwana Yohana, twende tuondoke hapa. Akamchukua mkono akamtoa kwenye ule mkutano. Sasa sielewi kama angekunywa kingetokea nini, sielewi mpaka sasa, sielewi. Lakini ninachojua ni kwamba kwa sababu amelielewa andiko vibaya, aidha Mungu angemsaidia kwa neema, ila kwa asilimia kubwa angekufa. Manake sio hivi kwamba ukorogewe sumu. Unafahamu, mimi naamini kabisa naamini sana juu ya nguvu za Mungu, lakini pia nakuwa makini, nakuwa makini. Kama mtu anatumia sumu kuua wenzake, tumesikia mtu anatumia sumu kuua wenzake, Kuwa Wakristo. Huwezi ukaenda kwake tu alafu akwambia chakula hiki hapa ukala. Hapana, kwa sababu una Yesu. Hapana, umepewa akili pia. Amen. Lakini Biblia inasema mstari wa 18, mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo maana ni wewe, ni wewe, sio mchungaji. Kila aminie na wewe pia. Amen. Na hiyo ndio sababu tuko hapa siku ya leo. Amen. Na tutaendelea kuwepo hapa mpaka tumalize, tukupeleke mahali ambapo unaanza kwa msichana ambaye ni tishio, mama ambaye ni tishio kwa shetani, baba ambaye ni tishio kwa shetani, kaka ambaye ni tishio kwa shetani, mvulana ambaye ni tishio kwa shetani, mchungaji ambaye ni tishio kwa shetani, mchungaji ambaye taarifa zake zinaanza kuvuma, taarifa za Mungu wake aliye ndani yake. Maana Biblia inasema aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Amen. Taarifa zako ziende kila mahali. Haleluya. Ndiyo tunataka itokee hapa. Hatuko hapa kwa ajili ya dini. Hiyo ndio maana tuko hapa. Alafu mtasema kwamba hayo mambo, ukishamkaribia Mungu utasema nini kimetokea kule Ishenga, nini kimetokea kule Kidarafa, nini kimetokea kule Mwanga, nini kimetokea hapa Nduguti, kule Tabora kumetokea nini, kule Manyara kumetokea nini, nini kimetokea. Amen. Tunataka tuwe na picha ambayo inafanana na ukuu na uwezo wa Mungu wetu. Amen. Nikija tena, tuna mambo mengi ya kufundisha kuliko muda tulionao. Nikija tena, ninaanza sasa jambo la kwanza linalotusaidia kutuvuta karibu na Mungu. Amen. Amen. Karibu wewe Mungu wangu, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe. Oh, karibu zaidi. Oh, wangu, wangu, Yesu wangu, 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 Yesu wangu, Yesu ni wangu, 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 Yesu wangu, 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 Yesu. Oh, wangu, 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 oh Yesu wangu, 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 Yesu. Oh, my Jesus is mine, my Jesus is mine. Pigie Bwana makofi. Waweza kukaa. Naomba maswali mawili kabla hatutaenda kwenye dakika kama 10 za kumsifu Bwana siku ya leo. Kama kuna swali, Kwa yale ambayo tumeyaongea,